Wachapishaji na wasambazaji wa vitabu na machapisho wametakiwa kuwakumbuka watu wasioona kwenye maandiko yao. Hayo yamesemwa leo na ofisa mtendaji wa chama cha wasioona Jonas Lubago wakati akizindua toleo la kitabu kilichoandikwa kwa nukta nundu kuhusu sheria, haki na wajibu wa polisi kwa raia. Amesema kundi la wasioona lina changamoto kubwa ya kukosa vitabu vya kusoma vinavyoendana na mazingira yao.
Tumefurahi sana kupokea chapisho hili katika maandishi ambayo tunaweza tukayasoma wenyewe. Kwa msingi huo, nitangulia kutoa shukrani zangu za dhati kwa Chama cha Wanasheria Tanganyika Law Society, lakini na jukwaa ambalo linaendeshwa na asasi za namna ile. Asanteni sana, mmefanya kitu kizuri na sisi tunakiunga mkono. Labda kwa ajili tu ya taarifa ya nyinyi wote mlioko hapa, niwaambie jamii yetu sisi imekuwa ni kati ya jamii ambazo zina changamoto kubwa sana.
Kwa upande wake, mjumbe wa baraza la chama cha wanasheria Tanganyika ambao ndio waandaaji wa chapisho hilo, Madalina Kimei, amesema lengo la kutolewa kwa toleo hilo la nukta nundu ni kuwapa fursa watu wasioona kujua haki na wajibu wao mbele ya polisi. No.
Kinalenga kuhakikisha kuwa wananchi wote bila kujali ni walemavu wanazielewa kazi za polisi, jinsi wanavyozifanya na changamoto wanazopambana nazo. Pia ni muhimu wananchi wakajua jinsi taasisi hii inavyoonekana na ukomo wa madaraka na ngazi zao. Aidha, ni muhimu wananchi kujua haki na wajibu wao ili pasiwepo yeyote, si polisi wala raia, atakayevunja sheria pasipokuwa bila kuchukua hatua yoyote. Na hii ndiyo maana halisi ya utawala wa sheria.
Naye ofisa elimu maalum wa manispaa ya Ilala Swalehe Msechu amebainisha kuwa serikali inaendelea kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu na tayari imeshatoa vifaa vingi kwa ajili yao.
Kwa upande wa serikali, serikali ya awamu ya tano inawajali sana watu wenye ulemavu. Yaani mwaka huu tangu ulipoanza nimeshapokea vifaa vya walemavu mpaka leo nimeshindwa kuvigawa. Viko vingi sana. Kuna vifaa ambavyo tumevipokea kutoka kwa waziri wa elimu, naibu waziri wa elimu kuja kukabidhi Stella Manyanya, vya kutosha vya nchi nzima kwa ajili ya walemavu. Na havijaangalia sio ulemavu wasio na wameangalia walemavu wote nchi nzima. Vile vifaa tumekabidhiwa, hatujaanza kuvigawa. Vifaa vingine vimetoka TAMISEMI juzi, ninavyo store, nimeshaanza kugawa kimoja kimoja. Sio wheelchair, sio vitabu vya wasiona, sio ulemavu wa akili, sio viziwi, zile hearing aids, kila kitu kipo.